Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama linsana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalam ala rasulillahi nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, leo nakuletea mada adhim, mada nzuri inayosema jisomee mwenyewe dua hii ukiwa nyumbani kwako. Ni muhimu sana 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 sana. Dua hii dhumuni lake ni nini? Dua hii nataka nikusomee neno moja moja. Kuna watu leo maskini Mungu wamefanyiwa uchawi lakini wenyewe hawajui. Kuna watu leo wamefanyiwa uchawi wa kufarikishwa katika ndoa zao, wenyewe hawajui. Migogoro, matatizo hayaishi katika ndoa, kumbe kuna kitu wamefanyiwa wenyewe hawafahamu. Kuna watu wamefanyiwa uchawi wa kuvurugwa akili, wenyewe hawajui, maskini Mungu. Sasa hii imechukua kila jambo, kila jambo, kila jambo, kila jambo dua hii. Na bahati nzuri nitakupa na tafsiri yake ili uelewe unachokisoma maana yake nini. Wallahi lazim nikuombe ifuatilie dua hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na nataka nikusomee taratibu maana yangu ichukue, alafu ifanye wewe mwenyewe, na nina imani ukiisikiliza tafsiri yake utaipenda na utaichukua na utakwenda kuifanya mwenyewe. Acha nisome, alafu nitakuelekeza utafanya kwa mtindo gani au utaisoma kwa mtindo gani. Nitakuelekeza mwishoni inshallah. Acha twende tukaisome. Kwanza nitakusomea na nitakuwa nakupa na maana yake. Nitakusomea na nitakupa na tafsiri yake, na kila nukta moja nitaisoma mara tatu. Kwa hiyo nikuombe, chukua peni na karatasi uweze kuchukua. Lengo langu tupeane faida. Na kuna baadhi ya watu wengi wananiulizaga, bwana Shekhe, jina lako wewe nani? Tunaona tu Msimbu, Msimbu. Msimbu ni jina la channel. Jina langu naitwa Ustadhi Ali Othman almaarufu Alwashamba, inshallah ndio jina langu hilo. Maana wengi wanauliza sana jina. Jina ni Ustadhi Ali Othman. Twende sasa katika dua. Utaanza kwanza na Bismillahir Rahmanir Rahim, alafu utasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim mara tatu, alafu utasoma bismillahil azimil a'zam yuhriqu kulla shaitanin marid. Bismillahil azimil a'zam yuhriqu kulla shaitani marid. Nini maana yake? Maana yake kwa jina la Mwenyezi Mungu aliye mkuu au aliye mtukufu na mkuu zaidi, humchoma kila shaitani aliyeasi. Hii ndio maana yake. Sasa nitakuelekeza unasomaje wewe na mara ngapi inshallah. Hiyo ndio maana yake Sheikh. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Alafu unakwenda sehemu ya pili. Unakwenda sehemu ya pili, unasema bismillahil azimil a'zam yahriku kulla shaitanin ashiq. Kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyetukufu, aliyemtukufu, aliyemkuu zaidi, humchoma kila shaitani ashiki, maana jini mahaba. Hapa kama una jini mahaba naye unakwenda kumchoma. Nitakuelekeza jinsi ya kusoma kwake au unafanyaje. Hiyo jambo la pili. Sehemu ya tatu unasema bismillahil azim al-a'zam yahliku kulla khadimi sihri. Kwa jina la Mwenyezi Mungu aliye mkubwa tena mkubwa zaidi, humchoma kila khadimu sihri. Khadimu sihri ni yale majini yanayotumikishwa uchawi, ni yale yanayotumikia uchawi, yale khadimu sihri yanayobeba uchawi, yale yanatumwa na wachawi wa kishirikina wanakwenda kuwadhuru watu. Hayo ndo mahadimu sihiri, mabaya sana, mara nyingi yanashirikiana na uchawi, unakwenda kusoma hivyo. Alafu sehemu inayofuata soma bismillahil azimil a'zam yahriku kulla sihrin mashrub.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu aliye mkuu tena aliye mkuu zaidi, huchoma kila uchawi wa kunyweshwa. Kuna watu wananyweshwa uchawi katika ndoto, melala hivi unaota unakunywa au unakula hivi, pengine wananyeshwa katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo ukisoma hii nitakuelekeza unaenda kutumiaje inshallah kwa ajili ya kujitibu swala hilo. Hiyo ni sehemu ya ngapi? Sehemu ya nne. Sehemu ya tano, bismillahi alazim alazam yahriku kulla sihrin maakul, kwa jina la Mwenyezi Mungu aliye mtukufu aliye mkuu zaidi, huchoma kila uchawi wa kulishwa. Na baadhi yetu tumelishwa uchawi katika matumbo yetu, tunatembea lakini katika matumbo yetu hatuko salama. Basi sehemu ya nne nazungumzia watu kama hao. Ndio maana nikasema hii ni muhimu, isikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuna faida kubwa na kwenda kuipata. Nitarudia tena kuanzia mwanzo, nataka nikupe na tafsiri yake uelewe kwanza utachokwenda kukisoma hapa ni kitu gani. Hiyo sehemu ya ngapi? Hiyo sehemu ya tano. Sehemu ya sita unasoma bismillahi alazim alazam yahriku kulla sihrun marshush, kwa jina la Mwenyezi Mungu aliye mkuu aliye mtukufu aliye mkuu zaidi, huchoma kila uchawi wa kutupiwa. Huchoma kila uchawi wa kutupiwa. Kama uliwahi kurushiwa, kutupiwa, kumwagiwa, unakwenda kujitibu biidhnillahi taala. Alafu unaenda sehemu ya saba. Sehemu ya sita unasema bismillahi alazim alazam yahriku kulla sihrin sunia litahqir sha'ni alinsan, kwa jina la Mwenyezi Mungu aliye mtukufu aliye mkuu aliye mkuu zaidi, huchoma kila uchawi uliotengenezwa kwa ajili ya kumdhalilisha, kwa ajili ya kumuumiza mwanadamu. Wallahi alazim, dua nzuri sana hii Sheikh. Hiyo ni sehemu ya sita. Sehemu ya saba unasoma bismillahi alazim alazam yahriku kulla sihrun sunia lita'til alqul, kwa jina la Mwenyezi Mungu aliye mtukufu aliye mkuu aliye mkuu zaidi, huchoma kila uchawi uliotengenezwa kwa ajili ya kuvuruga au kuzuia akili. Mtu anavurugikiwa akili kwa sababu ya kuteswa na watu, basi unakwenda kumtibu mtu huyo biidhnillahi taala. Sehemu nyingine nasema bismillahi alazim alazam yahriku kulla sihri sunia litafriqi alazwaj, kwa jina la Mwenyezi Mungu aliye mkuu tena aliye mtukufu zaidi, huchoma kila uchawi uliotengenezwa kwa ajili ya kuwafarakanisha wanandoa. Ukiwa mwanandoa, ndoa yako na mitihani hii inakuhusu. Sehemu nyingine nasema bismillahi alazim alazam yahriku kulla sihri sunia litatiri zawaji, kwa jina la Mwenyezi Mungu aliye mkuu aliye mtukufu tena aliye mkuu zaidi, huchoma kila uchawi uliotengenezwa kwa ajili ya kuzuia ndoa. Kuna watu wamefanyiwa sihiri kwa ajili wasiolewe, ama kuna mtu kafanyiwa sihiri kwa ajili asioe, basi unakwenda kujitibu biidhnillahi taala kwa dua hiyo. Mwishoni namalizia hapa, lahul mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sasa nairudia tena mwanzo mpaka hapo tulipoishia. Kama utakuwa hujaelewa, unaweza ukanipigia katika namba yangu ya 0713 81 11 mwisho 46. 0713 81 11 mwisho 46. Narudia tena sasa. Unaanza bismillah kwanza, umesema unaanza nini? Unaanza a'udhu bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahil azim al-azam yuhriku kulla shaytanin marid, bismillahil azim al-azam yuhriku kulla shaytanin marid, bismillahil azim al-azam yuhriku kulla shaytanin marid, bismillahil azim al-azam yuhriku kulla shaytanin ashiq, bismillahil azim al-azam yuhriku kulla shaytanin ashiq, bismillahil azim al-azam yuhriku kulla shaytanin khadimu sihri, bismillahil azim al-azim bismillahil azam bismillahil azim al-azam yahriku kulla khadimu sihri, bismillahil azim al-azam yahriku kulla sihrin marshush mashrub, bismillahil azim al-azam yahriku kulla sihrin mashrub, bismillahil azim al-azam yahriku kulla sihrin ma'kul, bismillahil azim al-azam yahriku kulla sihrin ma'kul.
Bismillahi al-azim al-a'zam yahliku kulla sihrin marshush. Bismillahi al-azim al-a'zam yahliku kulla sihrin marshush. Bismillahi al-azim al-a'zam yahliku kulla sihrin suni'a li tafriqi sha'ni al-insan. Bismillahi al-azim al-a'zam yahliku kulla sihru suni'a li ta'tiri al-uqul. Bismillahi al-azim al-a'zam yahliku kulla sihrin suni'a tafriq al-azwaj. Bismillahi al-azim al-a'zam yahliku kulla sihrin suni'a li ta'tiri az-zawaj. Lahu al-mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unakwenda kuisoma kwa mtindo huo biidhnillahi ta'ala, uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na imani mpaka hapo utakuwa umenifahamu na utakuwa umeielewa. Cha msingi ichukue, nenda kaifanye kazi. Sasa jinsi ya kusoma kwake, unaweza ukachukua maji kwenye ndoo au kwenye jagi, alafu ukasomea mara 7. Kila neno moja hapa unarudia mara 7, unarudia mara 7. Kila neno moja unarudia mara 7 kwenye yale maji, alafu yale maji unakunywa na mengine unakwenda kukoga. Hiyo sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, unaweza ukamchukua mtu mwenye shida hiyo ambaye ana tatizo hilo, basi ukamshika hata kichwa, alafu ukawa unamsomea kisomo hicho, au la basi wewe mwenyewe ukasomea maji, yale maji ukampa yule mtu akawa anakunywa na mengine akatumia kuyaoga. Ni vyema anywe na kuoga, itakuwa ni bora zaidi. Na kama atakuwa amebahatika akapata maji ya mvua, yatakuwa ni bora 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 zaidi inshallah. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho na katika darsa nyingine lijalo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.